Kwa majina naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Ndugu waandishi, nimewaita leo ili muweze kunisaidia kufikisha ujumbe kwa wenzangu au wananchi wenzetu wa Sengerema kufuatia kitendo au hujuma inayoendelea katika huduma za maji ambazo zinatolewa katika wilaya yetu ya Sengerema. Wote tunafahamu ya kwamba miradi ya maji ni miradi ambayo inaletwa na serikali kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, na miradi ambayo inatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya uendeshaji wake. Tukianza kuangalia tu kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao, tuna mradi mmoja tu ukienda kule Nyasibu ambao una bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa tenki. Lakini ukija kuangalia hata hapa Sengerema mjini tuna mradi mwingine wa kilomita karibu 73 ambao na wenyewe pia unatumia mabilioni ya hela kwa ajili ya kutengeneza, kuwepo na lile tenki la lita milioni 500. Sasa serikali inatoa miradi hii ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini pamoja na wananchi kupata huduma, tunategemea miradi hii iweze kujiendesha. Kwa maana taasisi yetu hii ya SEUWASA ambayo ni mamlaka ya maji kwa hapa mjini iweze kufanya nini? Iweze kujiendesha. Inaendeshaje? Ndio maana serikali imeweka utaratibu wa wananchi kuchangia fedha kidogo kupatia huduma ambayo wanaipata. Nasema fedha kidogo kwa sababu ingekuwa inachajiwa kwa rate inayotakiwa au kwa kiasi inachotakiwa, bili tungekuwa tunapata ambazo ni kubwa sana. Kwa serikali imeweka kiwango kidogo mwananchi aweze kuchangia ili mwisho wa siku tuweze kupata huduma, kwa sababu serikali haifanyi biashara, serikali yenyewe inatoa huduma, na miradi ya maji ni huduma kwa jamii. Sasa kwa nini nimewaita hapa waandishi wa habari ili tuweze kuzungumza na wenzetu wana Sengerema? Kwa sababu imepatia sasa tunajiuliza. Tulikuwa tunajiuliza siku zote, kama mtakumbuka au mkiangalia hali ya upatikanaji wa maji kwa hapa Sengerema, hasa wakati za usiku, sio nzuri, ni ya kusuasua, na kwingine hawapati kabisa, hawapati maji. Lakini tumekuwa tukijiuliza kwa nini idadi ya wateja inaongezeka? Kwa nini mtandao wa maji unaongezeka, lakini bado wenzetu SEUWASA mapato yale wanayoyakusanya kutokana na huduma haiongezeki, inaendelea kuwa vile vile vile. Kwa tulichokigundua au ambacho kimebainika ni wananchi wengi wameunganishiwa maji bila kufata taratibu za kiserikali, bila kufata taratibu za taasisi. Nasema hivyo kwa maana ya kwamba tumegundua na tumewakamata wengine wananchi ambao tayari wanajiunganishia maji wao wenyewe kinyemela, lakini wengine wanawatumia watumishi wetu wa serikali kutoka kwenye idara ambao sio waaminifu, na wenyewe pia wamejishiriki kuwahadaa wananchi na kuunganishiwa maji kwa kufuata taratibu ambazo sio sahihi. Wanashirikiana na watumishi. Sasa vyote hivi ndio maana ukienda kwa wenzetu wa TAKUKURU wanasemaga anayetoa rushwa na anayepokea wote wana makosa, kwa sababu taratibu za kiserikali tunavyofanya malipo wote tunajua. Tunatakiwa kulipia kupitia control number. Tunatakiwa kulipia kupitia taratibu ambazo tunazipata. Sasa kitendo kinachoendelea sio vizuri. Sasa nimeona leo nitoe rai kwa wananchi, kwa sababu na timu inaendelea kwa ajili ya upekuzi, kwa ajili ya kukagua mtandao wetu wote wa maji, ili tuone ni wakina nani ambao wanatufikisha hapa tulipo. Ni wakina nani ambao wanasababisha idara ya maji isiweze kukusanya maji, isiweze kukusanya mapato vile inayotakiwa. Ni wakina nani ambao wameamua kufanya hivi vitendo ambavyo sio taratibu za kisheria, wanaenda kinyume cha sheria. Sasa rai yangu kwa wananchi ni waombe, natumia neno ni waombe. Kama wewe unajua kwamba uliunganishiwa maji bila kufata taratibu, kuna mambo mawili: wajisalimishe kwenye idara zetu za SEUWASA. Na tunao mpaka sasa hivi, mpaka nimewaita, tuna wananchi karibu 52 ambao wamejisalimisha wao wenyewe, wameelezea nini ambacho kimefanyika. Wajisalimishe ili wapewe taratibu zinazotakiwa kwa wao kuunganishiwa maji. Wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa wajisalimishe aidha kwenye idara yetu ya maji au la, wafike hata ofisi ya mkuu wa wilaya. Wakifika wamuone katibu tawala wa wilaya, wamuone mkuu wa wilaya, lakini wakifika wajieleze kwamba sisi tumekuja kwa sababu kuna 1, 2, 3. Sasa kuna mwingine atakwambia mimi najuaje kama nimeunganishiwa maji katika njia ambazo sio sahihi? Maana tumekutana katika hao kesi hizo za watu 52, wengine tumekutana nao anasema mimi nilifika ofisini nikafuata taratibu zote, ndio hao sasa akakutana na vishoka wakaenda kumuunganishiwa. Yaani wewe kama unatumia maji Lakini hupokei bili ya maji ambayo inakuja kwako kwa njia ya simu na ukapewa control number, basi ujue kwamba kuna matatizo katika utumiaji wako wa maji na unapata maji kinyume cha kisheria, kwa sababu tunategemea bili zote za maji zinalipwa kupitia control number. Ukiona tu unalipa maji kupitia namba ya simu ya mtu, namba ya simu na ikatoa jina la mtu, ujue kwanza kuanzia hapo hata wewe ni mmoja ya watu ambao unapata maji bila kufata utaratibu. Kwa hiyo nitoe rai tu, niwaombe tushirikiane katika hili, kwa sababu sasa tunahujumu miundombinu ya maji, lakini wakati huo huo tunahujumu, na ndio maana mwisho wa siku tunalalamika kwamba hatupati maji masaa 24. Kwa sababu sasa mjue kule kuna gharama kuendesha ile mitambo inahitaji umeme. Bili za umeme pia zinakuja kubwa, unakuta SEUWASA wanashindwa kujiendesha, ndio maana inabidi usiku wafunge, maji yanapampiwa yanawekwa kwenye matenki, na yakikwenda kwenye matenki yanatumika yote. Kwa akili ya kawaida tu, kama una tenki la lita milioni 2 mfano, ukipampu maji mita milioni 2 na unauza maji let's say shilingi 5 kwa mita, nasemea mfano, ina maana unategemea upate labda milioni 10. Lakini wewe unajikuta badala ya kupata milioni 10 unapata labda milioni 4, milioni 5. Maana ndio kinachoendelea kwa wilaya yetu ya Sengerema, na hasa hapa maji SEUWASA. Upotevu wa maji ni zaidi ya 50%. Zaidi ya nusu maji yanapotea. Ndio katika kujiuliza maji yanaenda wapi, ndio tumekuja kugundua na tukaanza uchunguzi wa kimya kimya. Kupitia uchunguzi wa kimya kimya ndio tumegundua hiyo kwamba kuna watu wameunganishiwa kwa njia ambazo sio za halali. Tunao hao nimesema 52 wanaendelea, na sasa hivi tuna task force inaendelea. Tukikukamata moja kwa moja tutakupeleka kwenye vyombo vya sheria na tutakupeleka mahakamani. Lakini ukijisalimisha wewe mwenyewe na ukatoa ushirikiano, angalau pale timu itaangalia ni jinsi gani ambayo tutatambua ule uzalendo wako ambao umeamua wewe mwenyewe kuifanya. Kwa hiyo nitoe rai, natoa ndani ya siku 3 watu wote wao wamejirejesha, wamejisalimisha wenyewe kwa hiari. Zaidi ya siku 3 baada ya hapo utaratibu wa kisheria unaendelea. Lakini sio kwamba timu imesimama, task force inaendelea. Pamoja na kwamba nimetoa siku 3, task force inaendelea. Ikikukuta huko manake utakutana na task force moja kwa moja. Kwa mara tu usikiapo maelezo yangu au tangazo hili nalolisema, nitoe tu rai kwa wananchi kukimbilia wenyewe kwenye mamlaka ya SEUWASA, lakini wakati huo huo pia tukimbilie kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa nani, kwa ajili ya kujisalimisha ili tuweze kuunganishiwa. Nitakuonyesha ndugu mwananchi mpaka sasa hivi ili uweze kuona, kwa sababu hata mita wanazotumia kuunganishiwa tumegundua mita ambazo sio halali. Tuna mita zaidi ya hizo 50 na kitu nazokuambia ambazo zimeng'olewa, ziko pale SEUWASA za watu ambao wamejiunganishia kwa njia ambazo sio za halali. Kwa narudia tena, niwaombe wananchi wote tujitahidi kuzingatia sheria. Tujitahidi kuzingatia kuishi kwa kufuata utaratibu. Itatusaidia kuepukana na mambo mengine ambayo yanaweza akatuepusha na migogoro isiyokuwa na tija. Tunatambua tukikukamata wewe baba leo, wewe mama, utaacha familia yako huko nyuma inahangaika. Na niwaambie tu tumedhamiria na tupo serious katika hili, kwa sababu hatuwezi kuruhusu miundombinu ya maji ikaendelea kuhujumiwa na watu ambao sio wema, hawatutakii mema. Hawatutakii mema sisi wananchi wa Sengerema, kwa sababu mwisho wa siku tunaojikuta wezi wanaiba, lakini tunaopata shida ni sisi wote. Sasa kwa nini tuendelee kuruhusu vitendo kama hivyo? Niwaombe tutoe ushirikiano, tuijenge Sengerema yetu. Sisi wote tunatakiwa kuishi kwa kupata taratibu, au anasema ti sheria ni bila shuruti, itaweza kutusaidia na kuepukana na vitendo viovu vinavyoendelea. Sisi tunachokisema ni kwamba yule yote ambaye anajijua anafanya kitu ambacho sio sawa sawa, amejiunganisha kwa sababu anajua. Uzuri ni kwamba wanajua. Tukifuatilia tukiwakuta wanajua. Wengi wanajua, ingawa ndio kuna wengine wachache wanaosema hawajui, lakini wengi tumegundua wanafanya nini? Wanajua. Kwa ndio maana tumesema kwamba katika hawa tulijua kwamba tulifuatilia kuna watu, kuna mtaa, si maji yanaenda, si mtandao upo, tunajua hapa. Kwa hiyo tumefika kwako, tumeangalia, huyu maji anayapataje, analipia wapi? Ndio tukigundua tunafuatilia. Kwa hiyo pale wakipewa taarifa na viongozi wa mitaa wengine wameshapewa nini? Taarifa. Kwa hiyo akipewa zile taarifa ndio unakuta wenyewe wanajisalimisha kwenye vyombo vyetu vile idara ya SEUWASA. Sasa baada ya kuona tatizo ni kubwa, ndio maana imebidi niongee na vyombo vya habari ili kutoa rai kwa wananchi wote kwenda kujitokeza, kwa wale ambao wanajijua wameunganishiwa maji bila kufata nini? Utaratibu. Tena wengine wanatozwa mpaka hela. Kuna mwingine badala ya kulipa 250,000 amelipa 470,000.
Amelipa 470,000 kwa ajili ya kuunganishiwa maji. Ndio maana wengine wanalalamika gharama ni kubwa, lakini wanakuwa na gharama kubwa kwa sababu wanakutana na vishoka. Na hao vishoka nimesema sio lazima wengine watoke mtaani. Vishoka wengine wanatoka kwenye taasisi zetu hizi za idara ya nini? Ya maji. Kuna watu ambao sio waaminifu ambao wanashirikiana na watu kwa ajili ya kuiba maji. Sasa ndio wanatusababishia matatizo kwenye wilaya yetu. Lakini pia nafahamu kuna wananchi wengine wanajua una taarifa kwamba fulani na mwenyewe pia anajiunganishia maji bila kufuata nini? Taratibu. Nitoe rai na wenyewe kuripoti. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikitoa pia namba zangu za simu, na hapa pia nitatoa namba za simu. Hata mimi tu wanaweza wakanipigia moja kwa moja na kuniambia kuna sehemu 1 2 3, na taarifa atakazotupa kwa kama zitakuwa ni taarifa ambazo ni za siri, tutaendelea kuzitunza kwa ajili ya kumlinda yule ambaye anatupa taarifa. Kwa ili swala lako, kwa yoyote ambaye ana taarifa, mtazamaji anipigie kwa 0755 05 96 05, 0755 05 96 05 au 0712 05 0 0 0 5, 0712 05 00 05, sifuri hapo katikati ziwe tatu.